Ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake aliyekaa ndani yenu. Ni kweli kabisa, kila mwanadamu Roho wa Mungu yupo ndani yake. Na ili mwanadamu aishi na tujue kwamba huyu ni mzima, ni lazima awe na roho inayoishi ndani ya mwili, ambayo ile roho imeambatana na roho ya Kristo, ambayo ni Roho Mtakatifu. Kipindi hicho Yesu alivyokufa katika wafu, hiyo roho inaongelewa hapa kwenye mstari wa 11 ni hiyo roho ambayo ilimfufua yeye kutoka katika wafu ikamleta katika uzima. Sasa kuna vifo vingi, lakini mimi hapa naangalia kifo cha kiroho. Kuna watu wengi tulikuwa waombaji wazuri, tulikuwa wasomaji wa neno wazuri, tulikuwa waimbaji wazuri, tulikuwa wahubiri wazuri, lakini tumekufa kwa namna ya kiroho. Ile hali ya kuomba tena haipo ndani yetu, ile hali ya kuimba tena haipo ndani yetu. Zaidi sana dunia imetumeza. Mimi naomba kwamba ukumbuke ni wapi ulipodondoka, ukatubu, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Kumbuka ni mipango mingapi ulikuwa nayo, ni mambo mangapi ulikuwa nayo kipindi hicho umeokoka, kipindi hicho ulikuwa muombaji, lakini hiyo hali leo haipo. Ni nini? Je, ni marafiki? Je, ni mali? Je, ni kazi? Je, ni mke? Je, ni mume? Je, ni elimu? Ni kipi kilichokufanya ukarudi nyuma? Kaa, tafakari na umuombe Mungu. Naamini Mungu wa mbinguni atakusaidia na atakurudisha panapo nafasi. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakushukuru kwa ajili anayesikiliza. E Mungu, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umempa nafasi, e Mungu, ya kusikiliza. E Mungu, ninakuomba neema yako ikawe pamoja naye. E Mungu, nenda kauishe tena vilivyokufa ndani yake. Chochote kilichokufa kwenye maisha yake kauishe kupitia Roho wako Mtakatifu. Kumbuke tena e Bwana, rudisha neema ya wokovu tena. E Mungu, rudishe maisha mapya tena, karudishe kuinuliwa tena, karudishe kusimama imara tena. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba hayo. Amen.